Karibu sana Mrs. Kimaro ofisini kwangu. Vipi, kuna matatizo?
Asante mwenyekiti, asante mwenyekiti Mwanjuguli. Mzee wangu kuna matatizo. Yaani hapa nilipo nimevurugwa, acha tu. Nimetoka hai hai hapa moja kwa moja nije kwako kwanza kuripoti, maana mpaka sasa ninavyozungumza naye Kimaro hajarudi nyumbani. Jana alikuwa kazini kwa yule Mhindi, na usiku kama saa 6 hivi saa 7 nikampigia simu Mhindi kumuuliza vipi, mbona mume wangu hajarudi leo na hajatoa hata ripoti kwamba atalala huko. Sasa sijui shida ni nini, nashangaa mpaka hivi saizi hajarudi, na Mhindi ananiambia hayupo kwake, na amesema aliondoka usiku huo huo wa saa 6 na akaacha viatu mlangoni. Yani maana yake ni kwamba aliondoka pekupeku. Ndio ripoti anaoniambia Mhindi. Mimi nahisi ni mama Aisha huyo tayari kashatekeleza ile jambo lake alilosema kwamba lazima mfanyizie mume wangu. Sasa sijui mwenyekiti, wewe unaonaje au wewe unasemaje?
Unajua Mrs. Kimaro, unajua hili jambo ni jambo moja gumu sana kwa sababu unajua mambo ya kishirikina kuhusisha kwenye serikali ni jambo gumu. Mimi ndio ni mwenyekiti wa mtaa, lakini sasa ukija kuangalia hili jambo lilivyokaa, sasa mimi hapo sijui hata nafanya msaada gani. Maana nilijaribu kuongea na mume wako, nakumbuka nilimfuata kazini kwake na alinishushua kwelikweli, na akasema oh, mimi ndo baba Aisha au maana naona namsemea mama Aisha. Mimi nilienda kwa wema ni ili kumuonya, maana yule mama yule mimi mwenyewe namgwaya, ni mambo ya kichawi kweli, mama kakomaa na ni hatari kweli kweli, na hapa mtaani watu wengi wamepotea, ni kama sijui huyo ni mtu sasa hivi Kimaro kama amepotea basi atakuwa ni mtu kama wa sita hivi, na mimi sijui cha kufanya, maana serikali haiamini uchawi, na mimi nitaenda wapi sasa? Nitaenda kuripoti polisi au niende kuripoti wapi? Wewe cha kufanya nenda kaongea na mama Aisha tu, mjadiliane namna gani ambavyo anaweza akamsamehe, kama ikiwezekana yaishe, maana mimi nahisi hiyo ndo solution. Nenda tu kwa mama Aisha. Sasa sijui ndo nimeshafikishwa kuzimu tayari, hata sielewi, sijui huku ni wapi, sijui ni makaburini. Uone kuna fanana fanana na masehemu ya ajabu ajabu. Yaani mama Aisha sijui na mambo ya kipumbavu, unajua mama yuko serious kweli na hili jambo lake. Yaani hata siamini kwa kweli kweli kanifikisha huku. Mama yangu mimi jamani, nimeingia cha kike, yani mimi sijui kwa nini nimegombana na huyu mama. Si ningemalizana naye tu, lakini mimi mdomo wangu na mimi. Lakini ngoja kwanza niendelee kuona sijui nini tutafikia wapi. Sijui tutaishia wapi kwa hili jambo. Ngoja nione. Ehe, afu naona kuna kama kuna mrembo kule anakuja. Ngoja kwanza nimuongeleshe huyu mrembo ni. Na yeye ameletwa sijui. Si alipishana mama Aisha. Mama Aisha, mama Aisha ana visirani.
Wewe ndio huyo kaka uliletwa mida ya kama mchana mchana hivi umeingia hapa eh? Aha, karibu sana.
Wewe usitaki kunichanganya akili hapa. Mimi naona ni giza huku, ni usiku saa zote, yani sijaelewa ni mchana saa ngapi. Kuna jua limewaka hapa mpaka kaonyesha ni mchana. Wewe mbona nimefika hapa ilikuwa ni giza tu na hamna siku hata dakika moja nikaona jua linapita juu. Hata nyota zenyewe sioni, naona ni giza tu. Alafu unaniambia nimeletwa mchana. Umejuaje kwamba ni mchana? Wewe unataka kunivuruga akili yangu saa hizi. Kwanza huku ni wapi? Mimi hata sielewi nimeletwa wapi, hata sielewi ni nini. Wewe umekuleta lini? Na umekuja kujaje huku? Mbona unaonekana kama vile ni mtu ambaye umeshazoea huku maisha? Mimi naogopa na wapata wasiwasi, sielewi ni makaburi sijui ni nini hiki, makelele yasiyoeleweka, alafu wewe unaniambia habari za karibu sana. Karibu sana huku ni wapi kwanza?
Awali ya yote tu nikwambie kwamba umefika kuzimu baba, karibu sana. Yaani sijui hata nini kilichokuleta huko, lakini basi tena ndio ushafika. Huko ukishafika baba, huondoki na wala hata usiwaze kwamba utatoka huko. Mimi huko nimeletwa tangia kama mtoto mdogo. Yaani hata sikumbuki kwamba nimeletwa muda gani, na hata nimeishi maisha sijui meti miaka sijui nimehesabu, hata sikumbuki mie. Mimi najua tu huku nimekaa tangia utotoni mpaka sasa nimekuwa mtu mzima. Kwa hiyo hapo wewe jiandae tu kuzoea mazingira ya huku, na cha kwanza hapo jiandae tu kuanza kula nyama, ndo ualiko wako utaanza, utapewa nyama ya binadamu na damu, alafu ndio mambo mengine yataendelea. Na hata hivyo sitaki sana kukuelezea mambo mengi, mengine tu utajionea mwenyewe. Kwa hiyo feel tu comfortable. Jiandae tu, kupata stress, kuchanganyikiwa haitafita kusaidia. Mimi nakushauri tu unge relax, usubiri tu matokeo.
Yesu na Maria. Sasa nini jamani, lakini hivi unavyoniambia wewe dada, mbona unazidi kunichanganya akili yangu? Kweli ni ile nyama za watu na kunywa damu? Ehe, yani hapa ni bora hata nife. Yani nitakaa njaa mpaka nife. Nife. Siwezi kula hicho kitu. Mama yangu. Yani kweli ndo na wewe ulikulisha hicho kichwa? Au ndo umekula mpaka umekuwa mtu mzima hapo? Yani mama yangu. Na ndio maana hata macho yako yanafanana kibundibundi. Yani hivi kweli kweli kabisa unakula nyama za watu. Yani Mama Aisha jamani, hebu Mama Aisha na aje sasa tuongee hili jambo vizuri. Naona sasa hivi hili jambo limeshafika kuna userious wake. Hebu ngoja nimsubiri aje hapa ndo tuongee vizuri, maana hata sielewi ni nini kinaendelea.
Mwambino, tayari nadhani jukumu limeshakamilika la kumleta Kimaro kuzimu. Sasa jukumu la pili ambalo natakiwa sasa nikugaie ni kuandaa zile nyama za watu ambazo tulikuwa tayari tumeshaziandaa vizuri. Nadhani sasa ni kuziandaa tu kwa kutengeneza kwa chakula, lakini pia kuandaa na damu ya mwanamke ambaye Ni wa chini ya miaka 18, maana hiyo ndio ya mapokezi ambayo tunaifanyia huku. Sasa naomba please hivyo vitu viwe tayari, wewe ushaviweka tayari na kwa ajili ya mapokezi ya Kimaro, maana huyo ni lazima ale nyama pamoja na damu ili kutokuweza kufanikiwa kwa namna yoyote ile kuondoka huku, maana haitakiwi hata kidogo aweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hilo kwako liko chini ya uwezo wako na mambo yote yataenda sawa. Labda kama kuna taarifa nyingine tu nipatie.
Kwa hiyo ondoa shaka mama Aisha, yaani hiyo imeisha kabisa. Sasa mi na jambo nyingine ambayo imejitokesha. Na yani unamjua yule mzee Kombo. Mzee Kombo bwana kajichanganya kidogo. Yaani kamtongosha nani? Kamtongosha Aisha. Sasa nikasema hivi, siwezi kumwachia hivi hivi, yeye naye afanyikiwe kwenye hiyo jambo hiyo. Yaani sasa unajua Aisha wewe ni tegemei yake, ni tegemezi yake na Aisha si unajua tena yuko chuo. Sasa nikasema haiwezekani. Yaani mzee Kombo yeye anshenyente yule mtoto, haiwezekani kabisa, hawezi kumshenyenta yeye mtoto. Sasa wewe unasemaje? Mzee Komba atumshughulikii na yeye?
Yaani unachoniambia kwamba mzee Komba katembea na mtoto wangu? Hey, mama yangu. Yaani mtoto wangu mimi nategemea atakuwa na bikra. Hey, kamshenyenta. Hey, sasa subiri. Yaani hii itakuwa ni fundisho sasa, yaani fundisho zito ndo nitalitoa mtaani. Na mwanangu ataonekana kama chui au kama simba, ataogopeka. Nakwambia ataogopeka kama ukoma. Sasa subiri, nitamshughulikia na hilo naahidi kabisa, sitamwacha salama. Tena yeye sasa ndo nitamshughulikia zaidi, hata Kimaro ni cha mtoto. Kimaro alinionyesha tu dharau. Yeye ndo analetea dharau kabisa ya kutembea na mwanangu. Sasa subiri, na nikirudi onyo lake litakuwa nzito. Labda kama nisikie kaja mwenyewe kutubu, na kwambia hivi lazima nimshughulikie, na naomba ukae kimya usije kumwambia. Mimi mwenyewe ndo nitamfuatilia sasa kuanzia saa hizi. Karibu sana ndugu kituo cha polisi. Niko hapa kukusikiliza. Unataka nikusaidie nini?
Ndugu afande, mi kama jina yangu naitwa Rawati, natokea Bombay. Na niko hapa fanya biashara, lakini pia najishughulisha na mambo ya kulima lima na nini hapo. Sasa mimi pale nyumbani kwangu niko nafanya kazi yangu, naitwa Kimara. Sasa Kimara yeye jana usiku ambia mimi yeye talala pale nyumbani na mimi karuhusu yeye lala tu sebuleni, lala kwenye kochi. Lakini sasa wakati nafika huko saa 6 usiku mimi natoka angalia yeye naona haipo. Natoka nje nakuta viatu zake, lakini yeye haionekani iko wapi. Sasa kauliza mimi yeye takuwa iko nyumbani. Ghafla ike yake napigia mimi naambia mme yake haijafika nyumbani. Yaani mme yake ni hiyo Kimara. Sasa nashangaa Kimara naenda wapi? Nyumbani kwake haipo na mpaka sasa haipo nyumbani na haijulikani iko wapi. Sasa nasema nije polisi ripoti kwanza ili jua yeye iko wapi.
Sawa, ndio umekuja kuripoti kwamba huyo mfanyakazi wako anayeitwa Kimaro sijui ameondoka nyumbani saa 6 za usiku. Sasa kama ameenda kwa hawara wake na hakwenda nyumbani, wewe unajuaje? Unakuja kuripoti polisi kupotea kwake, sawa ndio, lakini je, umefanya uchunguzi vizuri? Ulizia hata majirani zake hapo nyumbani na nini? Huyo mke wake je, hana marafiki zake kwa mashosti ambao maybe mume wake alikuwa anawasalandia salandia huko akaenda kuwashenyenta usiku? Wewe una uhakika gani kwamba amepotea? Umejiridhisha kiasi cha kuenda mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa na kuangalia serikali za mtaa kwamba wanajua je ameelekea wapi? Maana kupotea kwa mtu ni lazima kuchunguzwa kwa mara nyingi. Inawezekana na hawara huko kalala kwa hawara wake. Hebu subiria kwanza hata wiki moja kwanza. Wewe umewahi wahi tu polisi la karaka. Wewe Muhindi una matatizo gani wewe?
We afande, hiyo Kimara naendaje kwa hawara ikiwa peko peko? Naacha viatu hapo nje naambia wewe Natoka mimi saa 6 za usiku hapo nje nakuta viatu zake. Je, naondokaje peko peko? Naenda kwa hawara peko peko. Sasa nachukua nini hapo? Tembea nini? Tembea peko peko kwenye matope Tembea peko peko kwa barabarani. Hiyo hawara napokeaje mtu peko peko? Hiyo hawara ni jinga kiasi gani? Hiyo hawara ni kichaa. We afande, hiyo Kimara napotea bana. We unafanyia, nataka hiyo fanyia kazi Fanyia kazi hiyo kitu bana. We nataka nini? Nataka nikupe na pesa kidogo. Lakini hii ni kazi yenu. Natakiwa tafuta Kimara. Mimi lakini namaliza sehemu yangu. Nakuja ripoti polisi ili matatizo ikotokea kwa Kimara mimi itakuwa tayari nasema polisi. Mimi sitaki shida shida. Nataka fanya biashara zangu, natafuta fanya kazi nyingine na hiyo Kimara sijui inaelekea wapi mimi. Ila tayari natoa taarifa yake. Kwa hiyo mimi sitaki tena ulizia mambo mengine. Nataka niwe na amani.
Aya, niambie unajisikiaje na hali? Maana tayari ushafika sehemu husika. Vipi baba, unajionaje?
Wenye burgembe nini bwana, acha kunitisha tisha na ujinga ujinga wako. Sijui huku umenileta wapi huku maeneo ambayo hayawaki jua, yani Haijulikani ni mchana, haijulikani ni usiku, haijulikani ni asubuhi. Sijui hata ni kisehemu gani hii bwana. Hebu mama Aisha, hivi hii kitu hebu tukae serious kidogo tuongee hili jambo. Naona sasa tumeshafika sehemu ambayo kwa kweli imeshakuwa ni very serious. Sasa sikiliza. Hebu tuachane na haya mambo bwana. Hebu nirudishe bwana mimi nyumbani niendelee na shughuli zangu. Unajua nimeacha kulea familia yangu, niko huku hata sijui sasa hivi sijui imepita sijui ni siku ngapi. Maana hata sijui hata mchana ni saa ngapi, hata jua lichomozi, yani mimi hata sielewi sijui ni nini. Hebu mama Aisha, hebu fikiria hili jambo na wewe. Unajua mimi nina familia.
Labda tu nikupe ushauri wa bure. Yaani hilo swala la familia ungeliweka tu pembeni baba. Yaani hata usiwaze kuhusu familia kwa sasa. Kurudi kule ni yaani hiyo ni kitu hakiwezekani. Yaani ni hivi, huku ndo umeshafika. Kurudi hiyo ni process nyingine isiyoweza kufanyika kwa sasa. Nisikilize tu kwa umakini. Yaani hilo hata usihangaike. Hapa nilipo tumeshakuandalia mapokezi ya chakula. Sasa niambie jambo moja uchague hapa. Utakula ndo uliwe au utaka uliwe ndo ule? Naomba unijibu kwa haraka haraka, sitaki maneno mengi. Unataka uliwe kwanza ndo ule au ule ndo uliwe?
Hivi mama Aisha una akili timamu kweli wewe? Ndio maswali gani unaniuliza wewe ya kuliwa na kula? Eh? Yes, niliwe kitu gani? Kuna kuliwa tena? Mbona unataka kunichanganya akili yangu na kuliwa nini? Eh? Mimi sina cha kuchagua hapo, nile nini? Kwanza nimesikia huku sijui ni nyama za watu na kuna mdada amenisimulia hapa sijui kuna damu. Nile vitu vya vieleweki kabisa hivyo. Nile ndo niliwe na niliwe nini niliwe? We bwana, mimi hapana, nimetunza wanaume wangu siku zote huko unaniambia masuala ya kuliwa ndo nini? We hebu acha kunichanganya akili yangu. Mimi huwezi kunila. Niliwe na nani kwanza? Na nani ananila? We bwana, hebu mimi sijui cha kuchagua hapo. Hebu niache, mimi sielewi nini niseme nini hapo. We mama Aisha, hebu tuongee mambo mengine bwana. Masuala hayo mimi nishakwambia na familia nitakiwa nirudi bwana. Mimi hapana.
Basi usijali, mimi nakuchagulia mwenyewe. Sawa, utakula afu ndo utaliwa. Sasa alafu kingine nilikuwa nataka nikupe taarifa. Yaani hapa nikitoka naenda kumshughulikia rafiki yako Kombo. Kombo kanitafuta. Kombo anatembea na mwanangu Aisha. Anamsumbua, anamsumbua, anamsumbua. Ninavyosikia anataka kutembea na mwanangu Aisha. Sijui kashatembea naye au anataka kutembea naye. Hilo nataka niende nikalithibitishe, na nikijua ametembea naye, mtakuja kujumuika pamoja, wala sina mjadala. Mpumbavu sana yule baba, na naona sasa amenipanda kichwani. Nataka niende nikamshughulikie. Hiyo ndo taarifa nataka nikupe tu na wewe ujue.
Mimi nijua kile kipara kimefunika fuvu ambalo limebeba akili, kumbe hamna kitu, ni nazi tu yenye maji mle ndani. Unajua Kombo, aha. Kumbe alikuwa hajui. Sasa hivi ni hajui au ni makusudi? Sasa ametembeaje na mtoto wa mchawi? Mama yangu ameshayatimba tayari. Aha, haya kayakanyaga. Haya shauri zake sasa, sijui mwenyewe. Mimi hata usinipe taarifa, sasa unanipa taarifa ili mimi nimfanyeje? Kwa hiyo mimi nitamzuia ndo asije huku. Wewe mshughulikie kivyako vyake. Akija atajua yeye na kipara chake kile kilivyong'aa kama kioo cha chooni.